Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni mara ya pili sasa, ni mara ya pili of course. Marioo bwana ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao unaonekana kabisa kwamba ni wazi ni kitu ambacho kimekuwa kikimstress au kikimuumiza. Hii ni swala la tunzo hii. Na nakumbuka kwamba tulizungumza leo kuhusiana na hii issue ya tunzo, Marioo kukosa tunzo katika video iliyopita. Kwamba Marioo bwana amelalamika kwamba hapati tunzo, lakini this time around bwana Marioo bwana amelalamika tena kupitia Insta story yake. Aliweka post wakati ana promote wimbo ambao amefanya na Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Disconnect, ambao ni amapiano mpya kabisa ambayo imetoka hivi karibuni. Marioo ameposti ile amapiano alafu akaweka ujumbe pale chini kuhusiana na issue ya yeye kukosa tunzo, pamoja na kwamba anadai kwamba miaka mitatu mfululizo amekuwa akiachia hit juu ya hit. Tukadhania kwamba ili swala limeishia hapo, lakini kumbe mpaka kwenye Insta story napo pia akaweka ujumbe mwingine mrefu zaidi. Umeona eh? Kuhusiana na swala hilo hilo, nataka nikusomee huu ujumbe na jinsi ambavyo baadhi ya media pamoja na page na wadau mitandaoni walivyopokea swala hilo. So kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe kwanza, hakikisha una subscribe, hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zetu pale unaposubscribe, basi unakuwa wa kwanza kupata update on time. Lakini pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona. So Marioo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mara nyingine tena pale juu katika Insta story, Marioo ameandika kwamba eti msimu uliopita sikustahili kushinda tunzo hata moja. Du, hii inachekesha sana. Tena kichekesho chenyewe ni kile ambacho unacheka mpaka unaishiwa nguvu. Halafu ubaya ni kwamba tunakuwa tunajua fitna zote zinazofanyika na stori nzima. Hivi hebu naomba kuuliza, kwani kuna raha gani ya wewe kukaa tu na dubwasha ndani ambalo we mwenyewe kwenye moyo wako unajua kabisa kwamba hukustahili au ni haki ya mtu mwingine? Kwa hii bwana ndio posti ambayo ameiweka Marioo kuhusiana na hii issue ya tunzo, kwamba anaona kabisa kwamba kuna wasanii wanapewa tunzo ambazo yeye anastahili kupewa, yani kama vile amedhulumiwa fulani hivi, na amehoji kwamba hao wasanii wanajisikiaje wanavyochukua tunzo ambao wenyewe wanaona kabisa kwamba hii tunzo hawakustahili, alistahili kupewa mtu mwingine. Lakini pia vile vile Marioo amedai kwamba anajua mpaka figisu fitna ambazo zinafanyika yeye kukosa tunzo. Kwa mwaka jana ametoa hit nyingi lakini hajapata tunzo hata moja. Hii inaonyesha kabisa wazi kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana Marioo na ameamua kuzungumza. Umeona? Na sio tu kwamba eti amezungumza mara mbili. Kwa hiyo which means kwamba hii issue bwana imekuwa ikimstress au ikimuumiza Marioo kwa muda mrefu. Sasa kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, kuhusiana na kitu ambacho Marioo amekiandika, na wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na jambo ambalo Marioo amelizungumza kwa mara ya pili kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana maneno kidogo. Kwa mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba haya ndio madhara ya kushinda Konde Village. Yani hii ni issue ambayo naona imetembea almost page zote. Umeona kwamba wadau wanahisi kwamba labda Marioo ameanza kuwa na malalamiko kama hivi kutokana na kwamba amekuwa yuko very close na Harmonize, kwa sababu tokea alivyotoa hii hit song nyingine Marioo ameonekana akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize pale jijini Dar es Salaam, Salasala Konde Village. Sasa wadau wanakuambia kwamba Marioo ameanza kulalamika mitandaoni kutokana na tabia ya kuwa karibu na Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho mimi hapa nimenotice ni kwamba H Baba bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Marioo baada ya kutoa malalamiko yake kwamba amekosa tunzo. Umeona bwana, H Baba ameandika kwamba kuna post hapa, kuna comment hapa ya H Baba. H Baba bwana amekuja ameandika hapa, ameandika kwamba unacheka nini sasa hapo Mr Blue Baisa hajawahi kupewa tunzo. Wewe hapo Mr Blue nani anastahili? Wewe na Mr Blue nani anastahili kupata tunzo? Mkipata amlalamiki, mkikosa wakapata wengine mnaanza kulalama. Pole dogo Marioo, punguzeni malalamiko. So hiyo ni comment ya H Baba Katika posti ya inayohusiana na issue ya Marioo kulalamika kwamba hajapewa tunzo na kwa muda mrefu tu amekuwa akitoa hit back to back, lakini wasanii ambao wanakuja kuchukua tunzo ni wengine, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kitu ambacho kinamuonyesha Marioo kwamba yeye alikuwa anastahili kupata hizo tunzo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Marioo umeanza kufeli hapo kwa sasa hivi, kama Dubwasha unalalamika nini sasa? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba dalili ya kulalamika, hii issue ya kulalamika inaonyesha kwamba ni dalili za kufeli. Hayo ni maoni ya wadau, ambapo wadau bwana wamekuja kuzungumza sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana ameshakuwa disconnected huyu jamaa. Kuna mtu mwingine anasema bwana si ataje majina, mbona anazunguka zunguka. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Marioo hapa amesema kwamba kuna tunzo ambazo anaona kabisa kwamba yeye ndo alikuwa anastahili kuzipata, lakini anaona kwamba wanapewa watu wengine. Sasa kuna mtu hapa amekuja kucomment kwamba ataje majina aache kuzunguka zunguka. Kwa mtu mwingine amekuja kusema Marioo achana na hizi mambo, but kama ni yako utapata hata wakikubania. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema huyu naye keshaanza kuimba taarabu. Kwa mtu anasema huu mwandiko sio wa Omari, namjua kabisa Omari hana muda huu, ninachokijua sasa hivi yuko pale Konde Village na simu yake anayo mjomba Nchumali. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba haya malalamiko ni Harmonize ndiye anayeandika kupitia peji ya Marioo. Hii ni kutokana na kwamba watu wamekuwa na hii tendency ya kuamini kwamba msanii ambaye anapenda sana kuposti vitu Insta story, kuposti caption kama hivi, malalamiko, maoni, bwana ni Harmonize na sio Marioo. Kwa hiyo kitendo cha Marioo kuonekana yuko nyumbani kwa Harmonize alafu posti kama hizi zimewekwa katika Insta story, moja kwa moja imepelekea kuonyesha kwamba huenda wadau wamekuja kama kutania hivi kwamba Harmonize ndiye ambaye anaandika hizi caption kupitia page ya Marioo. Kwa mtu anasema bwana huyu naye pia ameshaanza taarabu. Kuna mtu anasema bwana akasema hastahili na hebu ndio nani nipeni ubuyu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana tuone sasa Kunguru ya Mbosso na Disconnect nani atafanya vizuri. Watu wanaanza sasa kushindanisha ngoma mpya kabisa ya Kunguru. Hii ni ngoma ya Mbosso na wanaishindanisha na Disconnect ngoma ya Harmonize na Marioo, kwamba ipi itafanya vizuri. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Salimu amekuja amecomment hapa ameandika kwamba bwana mwenye haki ni yule aliyepewa hilo dubwasha. Kumbuka kuna kula ukute. Wanaokusikiliza huaga wakupigii kula. Umeona eh? Umeona? Ya, hii ni point. Huyu mtu amekuja kuandika point. Of course unaweza ukawa una nyimbo nzuri lakini mashabiki zako labda wako mikoani au hawana bando au hawanaga hiyo tendency, yani hawana kabisa tabia ya kukusupport, kupiga kura, tofauti na wasanii wengine ambao unaona wastahili. Wenyewe wasanii mashabiki zao japokuwa sio wengi kama wako wewe, lakini wa kwake wanajituma, wanapiga kura. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.